Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tunaendelea na mfululizo wetu wa kuangalia watu mashujaa katika Biblia. Watu mashujaa katika Biblia. Leo tumemfikia mtu wa tisa ambaye ni Musa. Tumefika mtu wa tisa kumwangalia watu mashujaa katika Biblia. Tumtazame leo mtu anaitwa Musa. Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunapata habari hizi. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Kama nilivyokuambia, leo tunamwangalia Musa. Musa ni mmojawapo ya wana wa Israeli aliyezaliwa Misri. Musa ni mmojawapo wa wana wa Israeli aliyezaliwa Misri. Kwao walizaliwa watatu. Alizaliwa Haruni, akazaliwa Musa na Miriam dada yao. Sasa katika nyumba hii watatu hawa tunaona walizaliwa katikati ya kipindi ambacho Farao asiyemjua Yusufu alikuwa anatawala nchi ile. Na wakati Musa anazaliwa kulikuwa kumeshatolewa amri kwamba mtoto yeyote wa kiume wa Kiisraeli atakayezaliwa auawe. Na walikuwa wamepewa oda hawa wazalishaji wakunga kwamba mtu yeyote ambaye atazaa mtoto wa kiume katika Israeli, yule mtoto auawe. Sasa Musa akazaliwa kipindi hicho, na alipozaliwa wazazi wake wakajaribu kumsitiri, kumficha ili asiuawe, lakini hawakuweza. Alipopata kama miezi 6 hivi, wakaona hawawezi kumficha tena, basi wakatengeneza kiaina fulani ya kisafina wakakipeleka kwenye mto. Habari hizi ukazisome baadaye kwenye kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya kwanza na kuendelea, basi upate habari kamili ya huyu Musa, lakini mimi nakwambia kwa ufupi. Ndipo baadaye wakamweka kwenye kile kisafina, akaokotwa na mtoto wa Farao. Mtoto wa Farao akamchukua akaenda akamlea vizuri tu kwenye jumba la kifalme, akalelewa vizuri. Biblia inasema Musa alipopata umri wa utu uzima akaachana na akasema, mimi sina haja ya kuendelea na furaha hizi wakati ndugu zangu wanateseka. Basi akatafuta kwenda kumwatafuta ndugu zake, na akakutana na wengine wakipigana. Basi Misri alikuwa anampiga Mwisraeli, akamkamata Misri akamuua. Baadaye kesho yake akaenda tena akakuta Wamisri wanagombana, akasema, ndugu zangu mnagombania nini? Achaneni. Wale ndugu zake wakamwambia, ni nani aliyekufanya wewe kuwa mwamuzi kati yetu? Unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa kusikia kitendo hicho akajua ikijulikana kwa Farao atauawa, akakimbia. Akakimbilia Midian. Akiwa kule Midian, basi akaoa katika nyumba ya kuhani Yethro. Akaoa msichana anaitwa Sipora. Basi wakiwa kule alipewa kazi ya kuchunga, akawa anachunga kondoo na mifugo ya mkwewe. Sasa akiwa machungani, Biblia inasema akaona kijiti kinawaka moto.
Kichaka kinawaka moto, lakini ule moto hauteketezi kile kichaka, ila unawaka, lakini kichaka hakiteketei, moto unaendelea kuwaka. Biblia inasema Musa akasogea aone kilichopo. Lakini Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako usisogee hapa, hapa ni patakatifu. Musa akafanya vile. Kitu muhimu ni kwamba baada ya sauti zile na maongezi na Mungu, Mungu akamtuma kwenda kuwatoa Waisraeli Misri. Mungu akamtuma kwenda kuwatoa Waisraeli Misri. Basi Musa akaenda akaungana na ndugu yake Haruni. Basi wakapambana, wakawatoa Waisraeli katika Misri, na wakiwa wamevuka bahari ya Shamu na wamefika jangwani, Musa akawa kiongozi wao akisaidiana na kaka yake. Mungu akamfanya kaka yake kuwa kuhani mkuu. Kuhani ni mtu anayeshughulika na roho za watu na maisha ya kiroho ya watu. Basi Musa akawa kiongozi wa Waisraeli kwenda katika nchi yao ya ahadi. Basi wakiwa safarini, wamekaa jangwani miaka 40. Mwisho wa siku Musa aliwapambania Waisraeli wenzake. Ikawa inafika mahali wanaanguka, wanamkosea Mungu na hivi Musa anawatetea kwa Mungu, anawaombea msamaha na hivi. Musa akapambana, akapambana. Mungu akawa anawahudumia Waisraeli kwa namna ya ajabu, akawalisha mana jangwani. Mana ni aina ya chakula kilichokuwa kinashuka kila siku kutoka mbinguni. Akawapa nyama kama kware. Walipodai vitu mbalimbali alikuwa akiwapa. Kwa hiyo Musa kama kiongozi wao akashughulika mengi, akapambana sana. Kama kiongozi basi alihakikisha kwamba watu wake wanaenenda vizuri. Kwa hiyo ilikuwa jambo jema sana kwa Musa kuwaongoza Waisraeli. Lakini hata hivyo ikafika mahali Mungu akamwambia, wewe hutaingia nchi ya ahadi. Basi kweli Mungu ikafika mahali akakatiza uhai wa Musa akamchukua. Basi uongozi akauacha kwa Yoshua ambaye tutajua habari zake huko mbele. Lakini kitu muhimu nilichotaka kukuambia hapa, kama wewe ni kiongozi, ni muhimu sana kuwabeba watu wako. Ni muhimu sana kuangalia mambo ya watu wako. Ni muhimu sana kuwaombea kwa Mungu watu wako. Ni muhimu sana kushughulika na maisha yao. Kushughulika na maisha yao. Kama kiongozi, hakikisha unashughulika na mambo ya jamii yako inayokuzunguka. Shughulika na mambo ya jamii yako unayoihudumia. Mwenye matatizo, shiriki naye katika matatizo yake. Anayelia, shiriki naye katika kulia kwake. Mwenye furaha, shiriki naye furaha yake. Huo ndio uongozi. Mungu wa mbinguni akubariki. Najua hutaacha kufanya hayo niliyokuambia, ni muhimu sana katika maisha ya kiongozi. Musa kama kiongozi shupavu aliyefanikiwa kuwatoa Waisraeli Misri. Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa rahisi kwa Musa. Ilikuwa ngumu sana, lakini hatimaye Mungu akamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipompa maagizo, Musa alitekeleza maagizo. Kama kiongozi lazima utekeleze maagizo ya aliyekufanya kuwa kiongozi.